Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala a'qabikum fatanqalibu khasirin. Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa ma'wahumun naru wa bi'sa mathwa adh-dhalimin. Tukiwa tupo katika sura yetu hii ya tatu, Suratu Ali Imran, leo tunaondokea kwenye aya nambari 149. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hiyo na zinazofuata mbele yake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, in tuti'u alladhina kafaru, ikiwa mtawatii waliokufuru, yarudukum ala aqabikum, watakurejesheni nyuma mlikotoka, bimaana kwenye ukafiri, fatanqalibu khasirin, kwa hiyo faida mlionayo sasa hivi itageuka iwe hasara. Kama mlikuwa mnaelekea peponi, mtageuka mwende motoni. Balillahu maulakum, lakini Allah ndiye msimamizi wenu wa mambo yenu, Allah ndiye mtawala wenu. Wa huwa khairun nasirin, na Allah ni mbora wa kunusuru. Msitafute nusra pengine, tafuteni nusra kwa Allah peke yake. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, tutaweka woga kwenye nyoyo za makafiri. Allah anawaahidi waumini. Sanulqi, tutaweka, fi qulubi alladhina kafaru, kwenye nyoyo za hawa maadui zenu makafiri, arru'ba, tutaweka woga, yani watashtuka, watatishika, wataogopa. Woga huu utawakumba bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, kwa sababu ya udhaifu wa nafsi zao uliosababishwa na kosa la kumshirikisha Allah kwa mambo ambayo hawana dalili nayo. Hao wanaosema ni waungu wao hawaivumbui dalili popote ya kuthibitisha kuwa hao ni waungu, lakini wenyewe wanasema ndo waungu wao. Wa ma'wahumun naru, na watu hawa makafiri mafikio yao ni motoni. Wa bi'sa mathwa dhalimin, na ni mafikio mabaya ya madhalimu motoni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Hapa wanasemeshwa wale wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanaoimani naye, wanaomtii. Na aya hizi kama tulivyotangulia kusema zilishuka kwa kadhia ya vita vya Uhud. Allah kasema na waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tuti'u alladhina kafaru, ikiwa mtakuwa na mentality ya kuwasikiliza makafiri. Taa maana yake obeying order, kukubali unachoambiwa. Fanya unafanya, umetii. Wacha unawacha, umetii. Sasa ni nani anayekuagiza ndo kinachoangaliwa. Mkiwa mmekaliwa juu na makafiri, wakiwa wao wana maamuzi, wana amri kwenu, wanakuamrisheni, wanakukatazeni, na nyewe mnawasikiliza na mnafanya hivyo kwa mapenzi kutoka nyoyoni mwenu. Hawa hawakuongozeni kwenye mafanikio, hampati faida yoyote. Wanasema mukiwatii makafiri, yarudukum ala aqabikum, tabia yenu ya kuwa mnaelekezwa na hawa, mnaburuzwa na hawa, watakurejesheni kule mlikotokea. Uislamu umekuja kuwakuta hawa watu kwenye ushirikina, kwenye udhalimu, kwenye kiza. Alhamdulillahi, wamepata elimu, nuru, mwongozo, wanaelekea kuzuri sasa hivi. Lakini kuzuri wanakoelekea wakati wowote wanaweza wakasarifiwa, wakaondoshwa, wakarejeshwa kule kule kubaya walikotokea. Inafanana na ile aya nambari 100 tuliyopita huko nyuma, ila zilishuka kwa madhumuni tofauti. Ile aya nambari 100, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Tulisoma sababu ya kushuka ile aya ni kwamba Myahudi mmoja hakupendezewa na kuona Waislamu wamekaa wanazungumza wakicheka, wakati huko nyuma walikuwa ni mahasimu, hawakai kama hivi. Akafanya alivyofanya, akawakorofisha, wakagombwa, wakaambiwa nyinyi hawa mkiwasikiliza watakurudisheni kwenye ukafiri. Na hii nyingine inafanana na ile, lakini hii sababu ya kushuka kwake tutaiona hapa chini. Ilishuka baada ya vita vya Uhud. Napo palitokea kadhia, wanafiki wakasema maneno kuwashawishi wale wenye imani kweli, maneno ambayo kwa mtu ambaye imani yake ni ndogo na elimu yake haba, anaweza akayachukua yakaathiri moyo wake. Na ndiyo mambo yanayotusibu wengi. Elimu huna, kusoma hukusoma, na mjinga hata picha huwezi kufananisha. Basi wewe unakuwa unavutwa na kuburuzwa na kauli za wasomi, watu wa falsafa wenye kujua mantiki, wana hoja zile za kimantiki, wanajua kupanga maneno. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu wa kuathirika na maneno yanayosemwa na watu wakati hayana ukweli wala hayakupeleki mahala pazuri kwenye mafanikio. Kwa hiyo kulitokea tukio litasemwa hapa chini, ndilo ambalo kwa kuepuka hatari yake Allah akaleta hii aya kuwadhibiti mapema waumini.
Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kama ni kweli waumini, kuweni waangalifu. In tuti'u alladhina kafaru, ikiwa mtawatii hawa waliokufuru, wao dini hawana haja nayo, wana mambo yao tu wenyewe. Sasa nyinyi wenye imani munaojua yanayokuja ambayo hawa makafiri wao hawayaamini, mkiwasikiliza hawa watakupotezeeni lengo. In ata'tumul kuffara wal munafiqina, ikiwa nyinyi Waislamu siku zote mnasikiliza maelekezo, maagizo ya makafiri na wanafiki. Wanafiki wamo ndani ya Uislamu, wanaswali, wametamka shahada mbili, pakipigwa harambe mchango wanatoa, lakini wanafanya hayo si kwa kutaka radhi ya Allah au thawabu zake, wana jambo lao wenyewe. Sasa nyinyi wenye imani ya kweli, nyoyo zenu mkiwapa hawa mkawa mnatii maagizo yao, fima yaamurunakum bihi, kwenye yale mambo ambayo wanakuamrisheni nyewe mkawa mnawasikiliza, mnatii maagizo yao, athari ya taa yenu kwao, yarudukum ala aqabikum, mkitekeleza wanachokuagizeni, matokeo yake watakurejesheni mlikotoka. Aqabi ni visigino. Sasa kama wewe ulikuwa unatoka kusini kwenda kaskazi, yeye atakugeuza usende kaskazi urudi kusini ulikotoka. Kama ulikuwa una mila yako ya jadi ya wazee wako mbaya, ukaona ubaya wake ukapata, ukafanikiwa kwenda kwenye haki, atakutoa kwenye haki ya kurudisha huko kwa wazee wako kwa maneno yake matamu. Kwa hiyo uwe makini unapopewa maagizo na watu unaowathamini, unaowaheshimu, unaowapenda, na uwe na uwezo wa kutofautisha ndilo na silo, kweli na uongo. Sio kila unachopewa tu unachukua. Mkiwasikiliza na kuwatii makafiri na wanafiki kwenye wanayokuamrisheni, yarudukum ala aqabikum, watakurejesheni kule mlikotoka. Bimaana yarudukum ila alkufri, watakurejesheni kwenye ukafiri, wakati mshakaa kwenye Uislamu vyema hapo sasa hivi. Na mkirudi kwenye ukafiri baada ya kuuacha Uislamu, fatanqalibu khasirin, faida muliokuwa nayo itatoweka, muwe ni watu mliokula hasara. Yani tarji'u ila alkhusrani, mtarudi kwa Mola wenu mukiwa mmepata hasara, mmekula hasara. Wala khusrana a'zam min an tatabaddalu alkufra bil imani, na hakuna hasara iliyo kubwa zaidi kushinda hasara ya mtu ambaye alishapata imani akaipoteza imani yake akaingia kwenye ukafiri, akabadilisha kwa kuitupa ile imani aliyonayo akenda akautafuta tena ukafiri. Hakuna hasara kubwa zaidi kuliko hiyo. Kwa hiyo muwe makini na maisha yenu haya na watu waliowazunguka, watu walio juu yenu. Sio kila jambo kwa sababu zuri masikioni mwako au limevutia moyoni mwako ukalisikiliza tu, mengine yanakutoa katika Uislamu. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas habrul Islami anasema, humul munafiquna, hawa walioambiwa hapa ni makafiri na wakatahadharishwa waumini wasiwatii, ni wanafiki waliokuwemo ndani ya jeshi la Mtume, Waislamu kabisa, lakini imani yao kwa Mwenyezi Mungu sio nzuri, na kwa Mtume wa Allah pia imani yao sio nzuri. Hata Qur'ani wanaisoma tu, lakini haimo nyoyoni mwao.
Humul munafiquna, hawa ni wanafiki. Qalu lilmu'minina, wanafiki baada ya kumaliza vita yakajiri yale yaliyojiri, yakawapa hasara Waislamu. Wanafiki walitumia fursa ile kuwapa wasiwasi waumini kwenye imani zao. Qalu lilmu'minina, wanafiki walisema kuwaambia waumini, lamma raja'u min Uhudi, waliporejea kwenye vita vya Uhudi. Wanafiki wakawa wanawalingania wale waumini kuwaambia, lau kana nabiyan ma asabahu alladhi asaba, na nyie muwe na akili, Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa kama anavyosifia. Mwenyezi Mungu hasahau, haghafiliki. Kama huyo ingekuwa mtume wa Mungu kweli, yasingemfika hayo yaliyomfika, kupigwa mpaka akavunjwa meno yake ya mbele, akajeruhiwa mpaka akatoka damu, watu wengi wakafa kwa sababu yake. Kama ingekuwa ni mtume kweli, yote yasingetokea, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa, asingeruhusu haya. Lakini hichi kilichotokea ni alama, na nyie msome, huyu si mtume kweli, achaneni naye. Sasa nini mfanye? Farji'u ila ikhwanikum, rudini mkakubaliane na ndugu zenu. Nyie mliotoka Maka, rudini Maka kwa ndugu zenu mkapatane nao. Nyie wa Madina, rudini kwenye dini yenu, mkubaliane, mpatane na wenzenu, mtaishi kwa amani. Yote mashaka yanayokufikeni haya ni kwa sababu ya huyu, na huyu si mtume kweli. Kama angekuwa mtume haya yasingetokea. Mmefahamu hiyo statement eh? Wanafiki ambao katika hao wengine ndo wale waliochomoka kwenye jeshi walipokaribia kwenye kambi ya adui, ili walidhoofishe jeshi la mtume apigike. Yalipotokea wakatumia hiyo fursa, wakawa wanawashughulisha Waislamu, wakajenga hoja ya kwamba huyu si mtume, kama angekuwa mtume haya yasingetokea, kwa sababu Allah angeyazuia, lakini huyu si mtume wa Mungu. Na nyinyi mkiambiwa mjiambie, tumieni akili zenu. Sasa kwa mtu mpumbavu maneno kama haya yanakaa kwenye moyo, akili inasoma kweli Mungu ni muweza, na tunaambiwa innahu ala kulli shay'in qadir. Naona sasa, kwa nini amwachie mtume wake yamfike yaliyomfika, apigwe mpaka atangaziwe kafa? Inaonyesha kweli si mtume huyu, anajitangaza tu kutafuta umaarufu. Kwa hiyo Allah akashusha hii aya kuwatahadharisha waumini wasiwe wanabeba beba tu kauli, wanachukua chukua tu maagizo wakayaweka moyoni, wakasema agizo hili limenyooka, liko sawa, watakuja kukufuru. Balillahu maulakum, anasema bali litirabi, hii bal ni ya kukutofautishia hawa mnaowapenda ndugu zenu, watu wenye fasaha wa kusema, maneno yao yana athari nyoyoni. Maana Allah kawasifia wanafiki kwa kusema idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasmaa liqawlihim kaannahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Yani ukiwaona kwa mtazamo tu jinsi walivyo, physical appearance yao ni nzuri, utapenda ukiwaona. Wametupa pamba zao za nguvu, nadhifu, maneno yao fasaha, wasomi, yani wamejipamba kwa muonekano wa dunia, wako vizuri. Idha raaitahum, ukiwaona kwa macho yako, tuujibuka ajsamuhum, Muonekano wao kwenye macho yako utakuvutia, wako vizuri. Wa in yaqulu, na wakisema wasimame hapo waseme, wahutubie, tasma liqaulihim, maneno yao yana touch kwenye akili, utapenda presentation yao. Sasa uwe makini na wasemaji wengi, uwe na wewe unao uwezo wa kulinganisha hichi na hichi, hili na hili, halafu upate uwezo wa kuamua hapa hili lina nguvu zaidi kuliko hili. Kwa hiyo ni watu ambao katika jamii ya Waislamu wako ambao wanawathamini, wanawasikiliza, wanawaheshimu, wanawapenda, lakini wao hawako upande wa Allah wala upande wa mtume wake wala upande wa Qur'ani. Wao wana michongo yao ya maisha. Sasa wanaweza wakazituma nyoyo za watu wengi, wakazihodhi akili za watu wengi, wakazielekeza kule wanakotaka wao, na wanakotaka wao sio kwenye haki. Ndio wakaambiwa waumini, muwe makini, mkiwasikiliza sikiliza hawa watakupotezeni. Wanavutia ukiwaona, maneno yao mazuri, utapenda uwasikie, lakini muwe makini kuchambua, kuchanganua kile ambacho wanakuambieni, na kinachokuwezesha wewe kujua alichosema ndicho au sicho, ujue Allah kataka nini, kasema nini, mbona maneno ya huyu yanapingana na maneno haya ya Allah. Kama huna hicho kitu watakuchukua tu, watakuchukua wakupige U-turn uko ulikoelekea kwenye kheri, utageuka mwenyewe ufuate shari kwa ridhaa yako. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tuti'u alladhina kafaru, ikiwa mtawatii hawa waliokufuru, yani in ata'tumul kuffara, ikiwa mtawatii makafiri, walmunafiqina, na wanafiki. Hawa ni ndugu, Allah kawapangia udugu wanafiki na makafiri, ndo wao wao wamoja. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Hujaona huu mpango wa wanafiki walio ndani ya Uislamu, wako chini ya Mtume, wamekwenda kuwaambia ndugu zao makafiri wa kitabu, Mayahudi. Wametoka kwa siri wakenda wakawaambia, Muhammad ana mpango wa kukuondoeni, lakini sisi hapa ni wana kindakindaki Madina. La in ukhrijtum, kama kwa agizo la Muhammad mtatolewa kwenye Madina, lanakhrujanna ma'akum, tutatoka pamoja na nyinyi, mtakokwenda kuishi tutaenda kuishi pamoja. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na sisi kwenu tena hatumsikilizi yoyote. Msituone tuko kule kwa Muhammad mkasema ndo tunampenda sana, tunamheshimu sana. Hapana, sisi tuko pamoja na nyinyi, hatumsikilizi yoyote kwa suala lenu. Wa in qutiltum, na akiamua kupambana na nyinyi kwa vita, lanansurannakum, sisi ndo tutakao wanusuru, tutatoa defense ya kutosha hapa, hamnyanyaswi. Wanafiki huku kwa mtume wako wanachukua yenye manufaa na wao kwa dunia yao, wanaenda kuuza kwa makafiri wapate mshiko, wanatoa ahadi feki kama hizi. Maana si kweli kama Walioyaahidi wana uwezo wa kuyatekeleza. Si kweli. Kwa hiyo wanafiki na makafiri ni ndugu. Huyo mnafiki akifa na unafiki wake anakufa kafiri hivyo hivyo. Kwa hiyo nyinyi waumini mnatakiwa muwe mnafahamiana, mujue mkiwatii watu aina hizi, kafiri na mnafiki, fima ya'murunakum, katika wanayokuamrisheni, yarudukum ala aqabikum, mkitekeleza tu wanachokuagizeni tayari mtakuwa mmeshauacha mkono Uislamu, watakurejesheni kwenye ukafiri mlikotoka kabla ya kusilimu kwenu. Yarudukum ila alkufri, watakurudisheni kwenye ukafiri. Fatanqalibu khasirin, na mkifanya maamuzi hayo mtageuka kuwa ni watu mliokula hasara, mmeshapoteza dunia na akhera. Tarji'u ila alkhusrani, mtarudi kwenye hasara. Wala khusrana a'zama min an tatabaddalu alkufra bil iman, na hakuna hasara kubwa zaidi inayoishinda hasara ya kuritadi, mtu kubadilisha imani yake aliyokuwa nayo ya kweli akaipoteza kwa kutafuta ukafiri. Hii ni hasara kubwa. Ibn Abbas ndo ametupa sababu, humul munafiquna qalu lilmu'minina, hawa ni wanafiki waliwaambia waumini, lamma rajau min Uhudin, waliporudi kutoka kwenye vita vya Uhudi. Mjini huko tena kila mwenye ndugu yake kijiwe chake, wakikutana wanazungumza. Wanafiki wakawa wana propaganda hii, wanasema lau kana nabiyya, kama Muhammad angekuwa ni nabii kweli, ma asabahu alladhi asabahu, yasingemfika yaliyomfika huko. Kama angekuwa ni mtume kweli, yasingemkuta haya yaliyomkuta. Farji'u ila ikhwanikum, kwa hiyo tunakushaurini jamani, rudini mpatane na ndugu zenu, rudini kwenye dini ya wazee wenu. Ushauri wao. Allah akawaambia huo sio ushauri mzuri, wasiusikilize. Balillahu maulakum, lakini hawa sio watu wazuri wa kuwasikiliza nyinyi. Bal, lakini anayefaa nyinyi mumsikilize Allahu, ni Allah. Maulakum, Allah ndiye mtawala wa mambo yenu, Allah ndo kiongozi wenu mkuu. Agizo linalotoka kwa Allah nyinyi ndo msikilize, msisikilize maagizo ya watu kama hawa. Laisu ansara lakum, hawa sio watetezi wenu, sio manasiri wenu watakaokupeni nyinyi nusra, hawana uwezo huo. Hata tutiuhum, mpaka mkawa mna maamuzi ya kuwatii. Mnawatii kwa lipi? Bali llahu nasirukum, lakini Allah ndiye atakayekupeni nusra. Faatiu amrahu, kama waumini mnapaswa kutii amri za Allah na sio za mwingine. Sikilizeni mnachoagizwa kwenye Qur'ani na mnachoagizwa na mtume wa Allah. Huku ndo kunako nusura yenu, msiwasikilize hawa jamaa zenu. Wa huwa, na huyo Allah, khairu nasirin, ni mlinzi bora zaidi, mlinzi bora aliyoje kuliko walinzi wote mnaowafahamu. Huwa subhanahu khairu nasirin, Allah aliyetakasika ndiye mwenye kutoa nusura bora zaidi, mwenye kutoa ushindi na ulinzi. Wa khairu muinin, na Allah ndiye msaidizi bora kuliko wasaidizi wote, atakupeni msaada wake. Fala tastansiru bighairihi, msende kutafuta nusura kwa wengine. Hawa midomo yao tu mirefu, wanapayuka ovyo, hawana lolote wanaloweza kufanya. Msende kutafuta nusura kwa wengine, lakini nusura muitafute kwa Allah, yeye ndo khairu nasirin. Thumma bashara taala almu'minina, kisha Allah akawabashiria waumini biilqai ru'bi fi qulubi a'daihim, kwamba atafanya kitu Kitakachowasaidia waumini wakikutana na maadui zao mahala popote. Kitu ambacho Allah atawafanyia waumini ni kuweka woga kwenye nyoyo za maadui zao. Woga ni silaha miongoni mwa silaha anazotumia Allah. Kawapa bishara waumini, mkikutana na hawa jamaa msiwaogope, hawa hawana uwezo wote mbele yenu, mimi nitakupeni msaada kwa kuweka uoga kwenye nyoyo zao. Ndicho alichowaahidi. Faqala taala, akasema Allah mtukufu, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, wakati wote mkikutana nao kivita, mimi nitaweka woga kwenye nyoyo za makafiri. Yani watakuwa hawajiamini kuja kusimama kupigana na nyinyi, kwa sababu roho zao au nyoyo zao zitakuwa zinawoga. Na yoyote anayefanya maamuzi ya kuingia kwenye mapigano na akawa anawoga, kesha tabiri kushindwa kabla hajapigana. Yani maana yake Allah anasema sanakdhifu fi qulubihimul khawfa wal faza, mkikutana nao hawa, mimi nitaweka nyoyoni mwao hofu na mfadhaiko, watakuwa wanakuogopeni hawa. Na wakikabiliana na nyinyi wakiwa wana vitu hivyo, hawezi kusimama kupigana na nyinyi, mtawashinda tu. Mtaweka nyoyoni mwao alkhawfa walfaza, mtaweka hofu na mfadhaiko, faza. Kwa nini nyoyo zao zitakuwa hazina uwezo? Zitaathirika na woga na faza. Bima ashraku billahi, kwa sababu ya udhaifu wa shirki. Wamemshirikisha Allah, wamejichongea masanamu, wanasema ndo miungu, tena mengi wanayo. Kwa hiyo watakuwa nyoyo zao hazina uthubutu, maana aliyeziumba nyoyo ndo wanamkataa. Hao wanaowakubali hawana uwezo wa kuwathibitishia nyoyo zao. Kwa hiyo udhaifu huu nyinyi ndo utakaokupeni ushindi kwao. Nitaweka hofu kwenye nyoyo zao, bima ashraku billahi, kwa sababu hawa wamemshirikisha Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, wanamfananishia Allah mambo ambayo hawao hawana dalili nayo. Wakiambiwa toeni dalili ya kwamba waungu ni wengi, hawana dalili. Toeni dalili kwamba haya masanamu yenu yana uwezo wa kuhuisha au kufisha, dalili hawana. Basi tu wameng'ang'ania, tumewakuta nayo wazee wetu, wazee wetu hawakuwa wapumbavu. Nimetosha kuwa hoja hiyo. Yaani tutawatia udhaifu nyoyoni mwao kwa woga na mfadhaiko, bisababi ishrakihim billahi, kwa sababu ya kumshirikisha kwao Allah, wa ibadatihim maahu alihatan ukhra, na kwa sababu ya wao kuabudia miungu mingine, min ghairi hujjatin wala burhanin, miungu wanayoiabudia hawana hoja wala dalili ya kuthibitisha kuwa hiyo ni miungu kweli na ina aina yoyote ya uwezo. Hawana hoja wala dalili. Kwa hiyo hichi wanachoking'ang'ania ni kitu dhaifu, hatuwezi tukawapa uthubutu kwenye nyoyo zao. Nyoyo zao pia zitaingia udhaifu. Mtu anayemtegemea Allah na anayejua uwezo wa Allah hupata umakini na ujasiri, ana maamuzi sawa, kwa sababu moyoni kaweka kitu sahihi. Hawa hawajaweka moyoni kitu sahihi, hawawezi kufanya kitu kikawa. Jengine litakalowafika baada ya huko kupewa woga na wakapigwa kwenye vita, wa ma'wahumun naru, wakishaondoka duniani mafikio yao wanakokwenda ni motoni, hawana pengine. Duniani watadhalilika kwa kupigwa, kuuawa, kutekwa, lakini na akhera wanakokwenda, wa ma'wahumun naru, mafikio yao watakayofikia ni motoni. Yani mustaqarruhumun naru, kituo chao cha kufikia chenye maisha yao ya milele ni motoni. Wa bi'sa mathwa dhalimin, na hicho ni kituo kibaya kilioje watakachofikia watu wanaodhulumu nafsi zao. Ni kituo kibaya kilioje Wanachofikia watu waliodhulumu nafsi zao. Bisa maqamin, bisa maqami dhalimin, naru jahannam, makazi ya madhalimu mabaya yaliyoje, au makazi mabaya yaliyoje ya madhalimu ni moto wa jahannam. Kama anastarehe, anastarehe siku zake chache alizo hapa duniani, anajiona ana afya, ana mali, ana hichi, ana cheo. Akishamaliza starehe zake, anaanza idhilali kuanzia maisha yake ya barzakhi mpaka kituo chake hicho cha mwisho, moto wa jahannam. Fahum fi dunya marubun, watu wa aina hii hapa duniani hawana raha, wanakosa stability. Allah huwapa woga, wanaogopa vitu wala si vya kuogopa, wanaogopa vitu wala si vya kuogopa, havina madhara yote, lakini basi tu washahukumiwa hivyo. Wanaogopa hichi hichi, wanamuogopa huyu huyu, tena wanaogopa ambao hawana uwezo wote, lakini mtu hapati usingizi, anamuogopa fulani. Allah ndo alivyomfanya hivyo kwa sababu ya udhaifu wake mwenyewe. Fahum fi dunya marubun, hapa duniani wamepewa hicho kitu rub, woga, faza. Wa fil akhirati, na watakaporudi akhira kwenye maisha yao ya milele, muadhabuna, watakwenda kuadhibiwa. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, nusirtu minar ru'bi au nusirtu birru'bi masiratu shahrin, mimi nimenusuriwa na woga. Ulipowoga na nilipo mimi usafiri masafa ya mwezi mzima. Yani Mtume anasema yeye hakuwa na woga, na ni kweli. Nusirtu minar ru'bi, kwa sababu ru'b ni kitu walichopewa makafiri. Sasa Mtume hakuwa anaogopa, kwa sababu alikuwa ana imani na Mola wake, anajua yuko kwenye ulinzi na ana nusra ya Mola wake wakati wote. Kwa hiyo alikuwa anasema nusirtu minar ru'bi, mimi nimekingwa na woga, hichi kitu woga mimi sina. Masirata shahrin, nilipo mimi na ulikooga unapaswa wewe utembee mwezi mzima, ni mwendo wa mwezi mzima, yani ni masafa marefu alipo yeye na ulikooga. Haogopi kitu kwa sababu anamwamini na ana. Aya ifuatayo Allah anasema walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, kwa hakika Allah amekuthibitishieni alichoahidi. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah hakika alikuthibitishieni alichoahidi, yani ahadi yake kwenu kaitimiza, hajavunja ahadi yake. Aya hii sababu ya kushuka kwake inasemekana hivi, sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kushuka aya hii, lamma rajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila almadina, wakati aliporudi Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, waqad usibu bima usibu yauma Uhudin, amerudi Mtume yeye na jeshi lake wakati yamewasibu yaliyowasibu huko vitani Uhudi. Wengi wameuawa, wengine wamerudi majeruhi, wamepata hasara sana, wamepigika vibaya. Wamerudi Madina wakiwa wamepigika. Qala nasu min ashabihi, watu katika masahaba wa Mtume wakasema, qala nasu min ashabihi, walisema watu katika masahaba wa Mtume. Hawa ni wenye imani, sio wale wanafiki, waumini kabisa. Walikuwa wanasema min aina asabna hadha waqad wa'adana Allahu an-nasra, Ilikuwaje tukapatwa na kituko hichi wakati Allah alituahidi ushindi? Na Allah haendi kinyume na ahadi yake. Min aina asabna hadha waqad wa'adana Allahu nasra, tulifikwaje na haya wakati Allah alituahidi ushindi? Fa anzala Allahu, Allah kujibu maswali ya watu hao waumini hao akateremsha maneno haya, walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah alikuahidini kweli ushindi, na ni kweli alitimiza ahadi yake. Ushindi ulikuwa umekuelekeeni. Mmefahamiana? Kwa hiyo tunaisoma, sababu ni hii, walikuwa wananung'unika, wanalalamika, wanajiuliza wale maswahaba wa Mtume, tulifikwaje na haya? Na sisi tumekwenda kiimani na tunamwamini Allah na katuahidi ushindi. Allah akasema walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah kasema kweli kwenye aliyoahidi na hajenda kinyume na ahadi yake. Ushindi ulikuwa umekuelekeeni, vita mmeanza vizuri na vikakupeni uso. Hata idha fashiltum, mpaka pale mlipofeli. Alfashal wazungu wanaita failure. Pale mlipofeli, mlipoharibu, watanazatum, halafu mkaanza kugombana au kuzozana, fil amri, kwenye jambo lenu hili. Ugomvi si ugomvi wa kupigana, lakini ugomvi ilikuwa ni wengine wanataka agizo la Mtume litekelezwe, wengine wakatoa rai tofauti, wasema agizo la Mtume tushatekeleza na sasa hivi tena limepitwa na wakati. Pakapatikana kauli mbili, tumeambiwa tusiondoke, wengine wanasema tunakalia nini na mambo yameisha. Ndo nizaa yenyewe ilitokea kitu kama hicho. Lakini kabla ya kufanya hivi nyinyi, ahadi ya Allah ilikuwa iko pale pale na vita vilikuwa mnashinda, na mmeona Allah alivyokubebeni mpaka mambo yakawa yamenyoka. Hata idha fashiltum, mpaka pale mlipoharibu mkaenda kwenye kufeli. Watanazatum, na mkazozana, fil amri, kwenye jambo lenu. Waasaitum, na kosa lenu mlilofanya, mumeasi agizo, mumeasi agizo. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya Allah kukuonesheni mnachokipenda. Muliasi agizo baada ya Allah kukuonesheni munachokipenda. Hayo haya yaliyokufikeni msijiulize ilikuwaje, yametoka wapi, sababu ndo hizo. Fashiltum watanazatum fil amri min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mliharibu mkazozana kwenye jambo lenu, kugombania ngawira, baada ya Allah kukuonesheni mnachokipenda. Hapa ndo mlipoharibu, na sababu ya yote yaliyokufikeni ndo hiyo. Kwa hiyo sio Allah kavunja ahadi, mumeyakoroga, mmeharibu wenyewe, na sababu mkafanya hivyo. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, wengine mnapenda zaidi dunia, muna imani ya dini lakini dunia mnaipenda zaidi, kipaumbele kiko kwenye dunia, na wengine mnaipenda zaidi akhera, ambako ndiko kunako makazi ya milele. Kwa hiyo inasomeka hivi, walaqad sadaqakumullahu wa'adahu. Msiulize ilikuwaje, yametufikaje haya. Kwa hakika Allah alisema kweli kwenye alichokuahidini, kakuahidini na katimiza ahadi yake. Yani wafallahu lakum ma wa'adakum bihi, Allah kile alichoahidini katimiza. Minan nasri, kwamba atakupeni ushindi. Ala aduwikum, dhidi ya adui yenu, atakupeni ushindi mbele ya adui yenu. Idh tahusunahum biidhnihi, angalieni mwanzo mlipoingia vitani mulivyokuwa mnawafyeka, mmewapiga kweli kweli mwanzo kwa idhini ya Allah, si kwa ujuzi wenu, si kwa wingi wenu, si kwa sababu ya maarifa, ubora wa silaha au uwezo wa askari. Biidhnillahi, kwa idhini ya Allah, mwanzo mlianza vizuri. Yani taktulunahum qatlan dhari'an, mwanzo mlipoingia vitani muliwaua sana maadui zenu. Watahsadunahum bisuyufikum, mkawa mnafyeka vichwa vyao kwa panga zenu, mmewatupa kweli kweli chini. Biiradati llahi wa hukmihi, haya yote yalitokea kwa matakwa ya Allah na maamuzi yake. Allah aliamua hivyo. Yani walipofika kwenye eneo la vita, makafiri walikuwa wao washafika mapema zaidi, wameshaweka kambi yao pahala, na Mtume naye kwa maarifa yake, kwa sababu na yeye ni jemedari mzuri, akaangalia mandhari ya pale, akapanga jeshi lake kwenye mlima wenyewe wa Uhudi, kwamba huku kwenye mlima huku hawezi kutokea yoyote kwa huko, hakuna anayepita, lakini kuna njia moja tu ya kutokea. Kama watafanikiwa makafiri kupenya kwenye hiyo njia, wanaweza wakawafika hapa Mtume yeye alipopiga kambi yake na askari wake. Kinga ya hiyo njia, kando ya pili kuna mlima mdogo, sio mkubwa, ni eneo lililonyanyuka kidogo. Ukipanda hapo juu unaona masafa marefu. Kwenye mlima huo ambao unaitwa Jabalur Rumati, ndio umepewa jina kwa sababu ya tukio hilo. Mtume aliwaweka watu 50. Watu 50 warembeaji wenye silaha za kurembea, mishare. Akaambia, nyinyi watu 50, nyinyi ndo mtakuwa mnatugadi hapa, asije akatokea adui yoyote masafa ya huko akapenya njia hii. Kwa huku tuko salama na kwa huku tuko salama, njia watakayopitia ni hii tu. Kwa hiyo nyie kaeni hapa mushughulike nao. Watakaokuja kwa kupitia njia ya kawaida tunapambana nao face to face, lakini wasije wakapita njia ya hadaa wakatuweka kati. Mmefahamu huo mkakati wenyewe? Kwa hiyo hawa waliokuwa wanakuja face to face, hawa Waislamu ilikuwa ni shudu yao, walipambana nao wakawafyeka kweli kweli, mpaka makafiri wakaona la, hapa shida, hatukuchagua position nzuri, huyu jamaa akatuzidi maarifa. Wakakimbia maadui. Lakini kukimbia sio wanakimbia vita, ni mbinu ya vita. Walipokimbia maadui, sasa wale waliowekwa pale juu kwa amri msiondoke, ndo waliohitilafiana. Wale watu 50 wakahitilafiana. Kiongozi wao aliyekabidhiwa kikosi kile kawaambia, tumeambiwa tusiondoke hapa. Wengine wakaambia, linalotuweka nini na adui ishakimbia. Kumbe yule adui kaenda anazunguka, anaangalia hawa ndo kikwazo na anajua. Alipoona wanashuka, kazunguka upande wa pili, akaja ile ile njia waliotahadharishwa, wakapanda juu ya ule mlima, wachache waliobakia wakawaua. Halafu wakashuka chini, wakawazunguka Waislamu pande zote mbili, nyuma mbele, wakawekwa kati Waislamu. Hapo ndo walipopigika na wao. Natoka hapo kiidadi, jeshi la maadui lilikuwa jingi, uzoefu, jeshi la maadui lina wapiganaji wazoefu. Kwa hiyo hapa shughuli ilikuwa nzito, wakauawa masahaba wengi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume mwenyewe ndo akajeruhiwa, halafu wakatangaza wamemuua. Kiasi waliporudi wakawa wanasikitika, lilitufikafikaje lililotufika na tuna ahadi ya Allah. Ndo Allah anawajibu, sababu ni uzembe wenu. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, kwa hakika Allah alikwambieni kweli alichoahidi na katimiza ahadi yake.
Idh tahusunahum biidhnihi, angalieni mlipowaua mwanzo kwa idhni ya Allah, mlifanya vizuri mwanzo, ile ndo ilikuwa sura ya ushindi wenu. Hata idha fashiltum watanaza'tum fil amri, mlifanya vizuri hata idha fashiltum, yani hata idha jabantum, mpaka pale mlipofeli na feli ya yenu ikakupelekeeni nyie ndo muwe na woga, mkaingia woga. Wadhaaftum, na mkawa madhaifu, mkapata udhaifu. Wakhtalaftum, halafu kwenye jeshi lenu mkakhitilafiana. Fi amri lmaqami, kuhusu pale mlipoambiwa mkae mlinde. Fil jabali, kwenye mlima ule, nyinyi kaeni hapa msiondoke. Waasaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, muliasi agizo mlilopewa baada ya Allah kukuonesheni mnavyovipenda. Yani asaitum amra rasuli sallallahu alayhi wasallam, muliasi amri ya mtume baada an kana nasra halifakum, baada ya kwamba ushindi ulikuwa kwenu, nyinyi mkaasi amri ya mtume. Ruya, imesimliwa hadithi anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama wadaa 50 min arrumati fawqa aljabali, aliweka wapiganaji wenye silaha za kurembea 50, wapigaji mishare wazuri wenye shabaha 50. Wa amarahum, tena kawaweka kwa agizo, kawaamrisha hivi, an yadfa'u anil muslimina, kazi yenu nyinyi mnakaa hapa muwalinde hawa Waislamu huku chini, nyinyi wala msishughulike ya huku tuliko, nyinyi angalieni huko mbele, tukisije kitu kikaingia huku, nyinyi muwalinde walioko huku. Waqala lahum, katika uzito wa maneno yake Mtume aliwaambia hao watu 50, mnakabidhiwa jukumu la ulinzi, nyinyi muwalinde walioko huku nyuma, la huku haliwahusu. Akawaambia hivi, la tabrahu amakinakum, na kuwekeni hapa kazi yenu moja tu, musije mkaondoka kwenye nafasi yenu hii, hata walau raaitumuna, hata kama kwamba mtatuona sisi huku chini, takhatafatna atairu, tushauawa na ndege wale wanaokula mizoga wanakuja kula nyama zetu. Nyinyi hapo msiondoke, jukumu lenu moja tu. Hata mkiona sisi tunaliwa na ndege tushashambuliwa huku, nyinyi msije, kaini hapo hapo mpaka mtakapopata agizo langu jengine. Falamma altaqa aljaishani, majeshi mawili yalipokutana hapo chini yakapigana, Waislamu na hao makafiri. Lam taqwa khailul mushrikina, farasi wa washirikina hawakuwa na nguvu ya kufanya mashambulizi kwa Waislamu. Lam taqwa khaila almushrikina ala thabati bisababi sihami, wale farasi wa washirikina hawakuweza kuthubutu pale kwenye uwanja wa vita kwa sababu ya mishare ya wale warembeaji. Make wao wamekuja na mafarasi yao, watoke huko waje waliko Waislamu wapambane, lakini wale waliowekwa kule juu werevu, kwa mbali mtu anamdungua anaanguka kwenye farasi wake, au anapigwa farasi mwenyewe hawezi tena kumiliki mwendo, anaanguka na bwana wake. Kwa hiyo ikawa huku kwa Waislamu wanaofika wachache wanafyekwa, wale wakule kuingia huku ngumu. Kwa hiyo hapo Waislamu vita vilikuwa vimewapa sura, na Mtume aliwaambia maneno hayo, hapa kazi yenu kulinda huku chini, msiondoke hata mkiona sisi tushamalizwa tunaliwa na ndege, nyie hapo msiondoke, kazi yenu moja mlinde mpaka mtakapopata kauli yangu nyingine. Kwa hiyo Waislamu hapo mwanzo vita vilikuwa vimewapa uso, walifanya vizuri. Lakini wale washirikina walivyoona kugumu, wanapigika, akhadhatuhum fi Akhadhatuhum fi jawhihim min arrumati fanhazama almushrikun, waliona tatizo au kikwazo chetu ni wale warembeaji wenye silaha za kurembea pale, huku chini hakuendeki mpaka tutakapotatua tatizo la pale kwenye mlima. Wakiondoka wale, sisi ndo tutapata njia ya kupita kuja huku. Falamma raa rumatu dhalika qalu, kwa hiyo wakafanya triki hawa washirikina kuondoka kwenye eneo la vita kama wanarudi kwao Maka. Wale walio pale kwenye mlima walipoona wale wanatoka na farasi wao wanarudi, walio juu ya mlima Waislamu wakasema alghanima, alghanima, haya jama, ngawira, ngawira. Wakati wanajua kwamba suala la ngawira lina mgao maalumu, vita vikisha, sio kwamba ngawira anachukua mtu mmoja anayezipata yeye, zina mgao maalum. Lakini basi tu ile nafsi ya mtu, wakaona washirikina washakimbia, tushukeni chini tukachukue tukusanye ngawira. Kwa hiyo walioko juu wakaambizana alghanima, alghanima. Wanazalu lijam'i alaslabi, wakashuka juu ya ule mlima ili waje wakusanye vilivyopatikanwa pale walivyoviacha washirikina. Wathabata raisuhum, akathibiti yule aliyekwa kiongozi wao. Masi kikosi maalum cha watu maalumu kina kiongozi wake. Kiongozi aliwazuia, jamani, tumeambiwa tusiondoke, lakini watu hawakumsikiliza wenye kuongozwa. Akabaki yule kiongozi wao tu peke yake, wa maahu asharatun, pamoja naye wakabaki watu 10. Kwa hiyo kama watu 50, 40 wameshuka, wamebaki 10 au 11. Tukamuhesabu huyu amiri wao na watu 10 watakuwa 11. Tukamuhesabu amiri wao ndo mmoja katika 10, watakuwa wamebaki watu 10. Watu 10 ndo wakathibiti kubaki kule juu. Kumbe adui alikuwa anafanya hila, awaondoe walioko hapa waje watatue tatizo. Walipoona watu wanashuka, wakauzunguka ule mlima kiajabu kabisa, wakapanda juu, wakenda wakawaua watu 10 walioko, halafu wakashuka chini wakawaweka kati walobaki. Fajahumul mushrikuna min khalfi aljabali, washirikina walipoona watu wanateremka upande wa huku, wakatokea upande wa pili wa lile jabali wakapanda juu. Fakatalu albaqiya, wakawaua wale waliobaki juu 10 minarumati, katika wenye silaha za kurembea. Wanazalu ala almuslimina, halafu walipowamaliza wale 10 wakawashukia chini Waislamu, bisuyufihim, kwa panga zao, min khalfi dhuhurihim, upande wao wa nyuma, migongoni kwao. Fanqalaba nasru, ule ushindi uliokuwa umewaelekea Waislamu ukageuka kama pia. Ushindi ulikuwa umewaelekea Waislamu, ilikuwa washinde wao. Walipofanyiwa triki hii, ule ushindi ukageuka sasa ukawa dhidi yao, wakashinda makafiri, wao ndo wakawa wanapigika. Fanqalaba nasru ila hazimati almuslimin, ushindi uliokuwa waupate Waislamu ukageuka kuwa ni kushindwa kwa Waislamu. Fadhalika kauluhu taala, hiyo ndo maana ya kauli yake Allah subhanahu wa taala alivyosema, sio kosa langu, ahadi yangu nimetimiza kwenu, mlikuwa mmefanya vizuri mwanzo, mmewaua sana maadui mpaka ushindi ukakuelekeeni, lakini mpaka mlipokuja kuharibu mkazozana, baada ya kuonyeshwa mnachokipenda mali pale chini, min baadi ma arakum ma tuhibun, baada ya kuonyeshwa mnachokipenda ndo mlipofanya uzembe. Haya yote yalikuja kwa sababu hiyo, yani min baadi nasri, baada ya kuona tumeshinda turudi tukachukue ngawira, wakati hamkuambiwa mfanye hivyo. Mmewapa mwanya maadui, wameutumia. Yenu wako wanaopenda dunia, dunia ndiyo chaguo lao la mwanzo, ndo wapo wanakimbilia pale, kuna mali nataka na mimi nikapate. Mwingine ana akili, nitaficha viwili vitatu vile vya kwangu kabla ya kuingia kwenye vile vya pamoja. Sasa kati yenu wako wanaopenda dunia, Hapo ndo palipoingia udhaifu. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na wako kati yenu wanaopenda akhera. Kwa hiyo hamkuwa wamoja, ndo maana kule kutokuwa wamoja ndo yakakufikeni yaliyokufikeni hapa. Sasa mtafanikiwa vipi na mna kauli tofauti? Na kila kauli mwenye kauli yake ana nguvu, anasema isipokuwa hivi ninavyotaka mie sikubali. Mtafanyaje? Mtafanikiwa vipi? Minkum man yuridu dunya, yani minkum man yuridu alghanimata, kati yenu wako ambao hobi yao ilikuwa kwenye zile mali za ngawira. Wa humu alladhina taraku aljabal, hawa ndo wale walioacha lindo kwenye jabali, wameambiwa msiondoke hata mkiona nini, wameondoka. Walipoondoka wamempa mwanya adui. Wa minkum man yuridu al-akhira, na kati yenu wako wanaotaka akhira, yani thawabullahi, wanataka thawabu za Allah zitakazowanufaisha akhira. Wa humul asharatu alladhina thabatu, hawa ni wale watu 10 walioheshimu amri ya Mtume wakabaki pale pale, lakini kwa sababu ya uchache walizidiwa na wingi wa adui na wao wakapoteza maisha kwa uzembe wa walioshuka. Mmeona mambo hayo eh? Vita vina principle zake, vita vina kanuni zake. Ukikosea kidogo tu, makosa yako yatagharimu watu wengi au yataigharimu nchi. Ndo kama hivi. Wako wanaopenda dunia, wale waliosema ngawira ngawira wakakimbilia huko, wala haikuwahusu. Walikuwa wameambiwa wasiondoke walipowekwa. Wa minkum man yuridu al-akhira, ndo wale 10 waliobakia katika nafasi yao. Al-asharatu alladhina thabatu fi markazihim, ni wale watu 10 ambao walibakia kwenye kituo chao walipowekwa. Maa amirihim, pamoja na amiri wao. Amiri wao anakuwa ni Abdullahi ibn Jubair. Abdullah ibn Jubair ndo alikuwa amiri wa hao watu 50 warembeaji. Kwa hiyo 10 na amiri wao 11 wameuawa. Baada ya kuuawa, madhara yakashuka kwa Waislamu mpaka na Mtume mwenyewe akajeruhiwa kwa sababu ya uzembe wa watu. Thumma stashhadu, hawa watu 10 waliobakia wakati amri ya Mtume wamekufa mashahidi wote. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, halafu baada ya nyinyi kupigika hapo bado Allah hajawatupa mkono. Thumma sarafakum anhum, Allah akakukingeni na hao maadui, hawakuweza kupata na wao ushindi. Hivyo vita kwa kanuni za vita vya siku zile havikuwa na mshindi. Hawakuambiwa makafiri wameshinda wala Waislamu wameshinda, kwa sababu ya kanuni za vita za siku zile. Kwa hiyo Allah baada ya nyinyi kupata madhara kwa uzembe wenu, pia aliwakinga, aliwaepusha na shari za hawa maadui yenu, maadui zenu, liyabtaliyakum, kukuonyesheni mtihani wake. Kama ni watu wa kujifunza, mjifunze. Yani raddakum bilhazimati anil kufari, Allah alizuia ushindi kwa makafiri, na wao pia baada ya kurudi hawakukushindeni, akakunusuruni Allah mliobakia. Liyamtahina imanikum, kitendo kilichojiri alitaka Allah apime imani zenu, awatie mtihani kwenye imani zenu. Kwa hiyo msiulize ilikuwaje tukafikwa na yale. Haya mnayoelezewa ndo sababu, msome. Allah pia anatumia fursa hii kutia mtihani kwenye imani zenu, na nyinyi wenyewe waumini mujuane nani ni nani na nani ni nani. Walaqad afa ankum, mwisho Allah anaambia all in all, Allah amesamehe hicho mlichofanya. Hajasema kamlaani mtu hapa au atamuadhibu mtu. Walaqad afa ankum, Allah kasamehe kilichotokea. Kama adabu hiyo mlopata imetosha. Walaqad afa ankum, Allah amekusameheni. Yani safaha ankum ma'al isyani, pamoja na kwamba mmeasi, Allah hili kasamehe. Adabu hiyo iliyopatikana hapo inatosha. Allah hili kasamehe. Wa fihi ilamun bi anna dhanba kana yastahiqu akthara mimma nazala bihim. Allah kusema nimesamehe, hii inatujulisha kwamba kosa walilolifanya walistahiki adhabu zaidi ya hii iliyowafika. Lakini Allah anasema baadaye nimezuia, nikakuepusheni adui yenu na nimekusameheni. Lakini inaonyesha Allah kwa sababu katamka nimesamehe, walikuwa wanastahiki adhabu zaidi ya hii iliyowafika hapo. Anasema kawasamehe. Laula afu Allahi anhum, kama si Allah kusema nimewasamehe, inaashiria walikuwa wanastahiki wapate adhabu zaidi. Walihadha qala, kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia maneno yake kwa kusema mwisho wa aya hii, wallahu dhu fadlin ala almu'minin, Allah ni mwenye fadhila sana kwa waumini, anawafeva sana waumini. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, Allah ni mwenye fadhila sana, anawafadhili sana waumini. Dhu mannin wa ni'matin, Allah anawaneemesha sana waumini, ni mwenye neema sana ala almu'minina, kwa waumini, fi jamii alawqati wal ahwali, kwenye nyakati zote na kwenye hali zote, kwenye mazingira yote, kwenye mazingira ya amani, mazingira ya hofu, mazingira ya neema, mazingira ya kukosa. Allah anawafadhili sana waumini. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, ila narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, in tuti'u alladhina kafaru, mukiwa na tabia ya kuwasikiliza makafiri kwenye wanayokwambieni, yarudukum ala aqabikum, watakurejesheni kwenye ukafiri mulikotoka kabla ya kupewa Uislamu. Fatanqalibu khasirin, na mkifanya hivyo mtaondoka duniani mkiwa mko kwenye hasara. We usiuone Uislamu wako na thamani, fanya wanayoyafanya watu, ishi kisiasa, ishi kihivi, ishi kihivi, we usaliti tu Uislamu wako, utaondoka hapa duniani umekula hasara. Bali llahu maulakum, lakini Allah ndiye msimamizi wa mambo yenu. Allah ndo kiongozi wenu mkuu, Allah ndo mtawala wenu. Wa huwa khairu nasirin, na Allah ndiye mwenye nusra kuliko wenye nusra wote. Kwa hiyo msitegemee nusra kwa wengine, wakati yupo mwenye kuwapa nusra ni Allah peke yake. Mwabudu peke yake bila ya kumshirikisha. Halafu akawaambia Allah waumini, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, mkikutana na makafiri mimi ninatupa au ninaweka uoga kwenye nyoyo zao. Kwa nini wanaathiriwa na woga? Bima ashraku billahi, kwa sababu ya tabia yao ya kumshirikisha Allah. Wanamshirikisha Allah na mambo ambayo ma lam yunazzil bihi sultana, Allah hajateremsha hoja yoyote wala dalili yoyote kwamba hayo wanayoyafanya yanafaa, kakubali, hana matatizo nayo. Wanafanya mambo hayana hoja wala dalili. Wa ma'wahumun naru, na mafikio yao ni motoni. Wa bi'sa mathwa dhalimin, ni mafikio mabaya yaliyoje wanayofikia madhalim. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, msisikitike, kwa hakika Allah amekwambieni kweli kwenye alichoahidi, alitimiza kwenu ahadi yake. Idh tahusunahum biidhnihi, pale mlipokuwa mnawaua mwanzo wa vita kwa idhni ya Allah, mlikuwa mnawaua maadui zenu kwa idhni ya Allah mlipoanza vita. Hata idha fashiltum, mpaka pale mlipoharibu kwa sababu ya woga, mkafanya uvunjifu wa nidhamu kwa kutokutii amri mlopewa. Watanazatum, halafu mkazozana mkashindana. Tumeambiwa tubaki, hatuna la kutubakisha, tushuke. Fil amri, kwenye jambo lenu mlilokabidhiwa.
Hii ni mahsusi kwa wale watu waliowekwa pale juu ya kilima, watu 50. Mlifanya tofauti na mlivyoagizwa, halafu mkagawana mkawa makundi mawili, kila kundi lina maamuzi yake. Waasaitum, na hatimaye mkaja mkaasi agizo mlilopewa. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya Allah kukuonyesheni mnachokipenda. Mmeona kuna mali pale chini, mkaona mushuke mukimbilie mali, kumbe mnakimbilia mauti. Minkum man yuridu dunya, kati yenu wako wanaopenda dunia, hiyo mali. Shapiga hesabu, hapa nikirudi mimi nitakuwa na hivi na hivi na hivi. Unapiga hesabu za kupata, kumbe wenzako washapiga hesabu hicho ni chambo, watakupata we. Minkum man yuridu dunya, kati yenu wako wanaopenda dunia zaidi. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na kati yenu wako wanaopenda akhira zaidi. Thumma sarafakum anhum, halafu Allah akakukingeni na hawa maadui zenu, akaepusha hii vita. Liyabtaliyakum, kukuonyesheni mtihani wake kwenye zoezi hili lililowakuta hapa. Walaqad afa ankum, yaliyotendeka Allah amekusameheni. Allah amekusameheni makosa mlioyafanya hapo. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, na Allah ni mwenye fadhila kwa waumini. Allah anawafadhili sana waumini. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maana vita hapa vimegeuka,
Naam.
vita hapa vimebadilika baada ya kuwa tumewaletea ushindi Waislamu na wakapata kile ambacho kilikuwa, ile ngawira ilikuwa nayo, zile ngawira zilikuwa nayo pale.
Bado hatujamaliza hii passage. Subiri hilo swali lako huenda likapata jawabu hapo hapo. Inshallah. Naam.
Mimi kisha nataka kuna mambo nataka nifahamu kidogo. Masuala mawili, tunaanza moja kwamba ipo historia yote kwamba Nabii Suleiman aliwahi kuja Zanzibar.
Mimi sijaipata hiyo. Sijasoma sana mimi. Bwana anauliza ipo historia yoyote kuwa Nabii Suleiman aliwahi kuja Zanzibar? Mimi sijasoma, sijaipata hiyo. Na wakati huo nilikuwa sijazaliwa. Naam.
Sasa kuhusu hivi vita hivi, nafahamu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigania vita na yeye kama ni amiri jeshi. Sasa hivi vita viliendelea baada mpaka akafariki ama baada ya kufariki Mtume Muhammad tena?
Vita viliendelea na mpaka sasa hivi vipo. Mtume kapigana vita mpaka siku anafariki, alishaandaa kikosi kiende kupigana na Warumi, Wataliano hao. Aliposhika madaraka Abubakar akasema naendeleza kile alichokiandaa Mtume. Kwa hiyo Abubakar pia akapigana vita. Na alipokufa Mtume, watu wengi katika haya makabila ya Waarabu walirtadi. Kwa hiyo Abubakar akawa analazimika kupigana nao vita awarejeshe kwenye Uislamu, kwa sababu huo ni mtihani mkubwa sasa. Kwa hiyo vikapiganwa tena vita chini ya uongozi wa Abubakar. Abubakar kafa, baada ya miaka miwili kakaa Omar. Hao ndo wanaitwa makhalifa waliorithi madaraka ya Mtume. Omar naye kapigana sana vita. Kwa hiyo ndo nakwambia viliendelea vya jihadi. Uislamu una gharama, umegharimiwa kweli kweli. Au halijajibika swali lako? Limejibika? Haya, inshallah. Naam Sheikh.
Kidogo tulifahamu katika vita vya Uhud kusema kulikuwa hakuna mshindi kwa mazingira ya wakati huo. Hii inapatikana mshindi kwa mazingira ya wakati huo, kulikuwa mshindi anapatikana vipi?
Ni mambo mengi, lakini moja kwanza ni kujibu. Vita vya siku zile vilikuwa vinapiganwa mchana, kwa sababu hakukuwa na vitu vile vya kubonyeza bonyeza, mtu kapiga tai yake yuko chumbani mnakabiliana kwa silaha za mkono, za kurembea au za kushika mkononi. Kwa hivyo vinapiganwa mchana, usiku kila watu wanarudi kwenye kambi yao wanapumzika, lakini wenyewe wanachukua tahadhari wasije wakavamiwa. Asubuhi mapema kukicha tu wanapigana. Sasa vikishapiganwa vita, akaondoka mmoja kwenye uwanja wa vita kwamba kashindwa, anakimbia. Huyu mmoja anatakiwa abaki pale siku tatu, anamsubiri yule, pengine kenda kujipanga atarudi. Asiporudi huyo alobaki hapa ndo mshindi. Sasa hapa baada ya yote yaliyojiri, kila kundi liliondoka, wakasema hakujulikanwa mshindi nani. Hiyo moja, lakini yako mengi ambayo yalikuwa ni vigezo vya kumpatia mshindi katika vita. Ushindi nani kashinda? Naam, la mwisho. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu linakuja katika neema ya akili. Miongoni mwa neema ambazo Allah ametupa ni akili, na katika Qur'ani sehemu nyingi inatuonyesha kwamba tunatakiwa tutumie akili, lakini pia hii akili Allah kajaalia ipo katika viwango tofauti kwa watu tofauti. Kwa hiyo unakuta mwingine labda kiwango chake cha akili kinafikia sehemu fulani, na mwingine kiwango chake cha akili kinafikia sehemu fulani. Sasa ndio maana hata pale katika ule mlima yawezekana pengine ingawa huku tumeambiwa moja kwa moja, hiyo naweka swali sawa tu ifahamike vizuri, sababu tumeambiwa moja kwa moja wao walipenda dunia zaidi, lakini natoa mfano kwamba ili swali lifahamike, wale waliokwenda walioshuka kule kwenda kuharakia zile ngawira, yawezekana kiwango chao cha akili kilikuwa hakikufikia kwamba Mtume alitutaka tukae hapa kwa sababu labda wanaweza wakageuka, ndio akili zao zikawapelekea kwamba tayari vita vilishakwisha, sasa sisi tunabidi tushuke chini. Lakini mwingine kiwango chake cha akili kinaweza kikamfikisha huko kwamba vita bado hakujesha, wale wanaweza kurudi, mwingine akashindwa kufikiria kitu. Unaona? Sasa hivyo hivyo katika mambo mengine mengi yako hivyo, mwingine kiwango chake kinamfikisha hapa, na mwingine sio kwamba anafanya kikosa, kwa sababu akitokea mtu akimkumbusha bwana, unafanya hili kwa sababu dhana yake unalijua ni hii na hii na hii, anaweza kweli. Kwa hiyo akili yake sasa imefika. Sasa swali langu linaponitia wasiwasi jambo, huyu anaweza akatumia akili yake lakini ikampelekea kubaya, na mwingine akili yake ikampelekea kuzuri. Swali, je, hapa kwenye kutumia akili kama hivi, kwa nini Allah akamwadhibu huyu ambaye katumia akili, pengine ndio mwisho wa akili yake ilipompeleka pale, lakini ikampelekea kubaya? Kwa nini huyu Allah akamwadhibu? Na mwingine huyu akili yake imempelekea kuzuri, akavuka na adhabu zao.
Jawabu yake ni kwamba la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah hahojiwi kwenye anayoyafanya, watu ndo wanahojiwa. Ndo kama hivi, umenifahamu eh? Hata uwe huna akili ta moja kwenye masala ya kundi, kwenye masala ya jamii, taa imesisitizwa sana. Ya ayuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Taa, wale wameshaambiwa hapa musiondoke, na maneno ya ziada magumu. Hata mkiona tunakanyagwa kanyagwa, tunaliwa na ndege, nyinyi bakini hapa. Hayatoshi hayo kuwa wameyafahamu. Tena akili gani wanayoitaka ya zaidi hapo? Maana abaki, usiondoke, usiondoke. Itakuwa kama zamani tulikuwa tunasomeshwa visa vya hikma skuli na vitabu vya comprehension, kwamba kuna mtoto kaambiwa na mama yake, Sudi, mlango usije ukauacha huo na kwenda kisimani. Sasa Sudi kaambiwa, kafahamu mlango asije akauacha. Mama yake alimaanisha asije akauacha wazi, watu wakaja wakaingia, wezi wakaiba.
Yeye mama anaenda kisimani. Sudi akaona na mimi nimfuate mama, kaung'oa mlango kaubeba kaenda nao kisimani. Kachukua maneno tu, mlango usije ukauacha. Kwa hiyo alipoondoka kaondoka nao. Wameambiwa musiondoke, wameshtakiwa au wamelaumiwa kwa kosa la kutokutii, wameasi. Ndio ilivyosema Allah, waasaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mumeasi agizo mlilopewa, ndio kosa lao. Kwa hiyo hata wangekuwa machizi, lakini wanafahamu wanaloambiwa, walikuwa wasikilize vile walivyoambiwa, musiondoke, wameondoka. Hili halihitaji kiwango kikubwa cha elimu. Madam si mwenda wazimu wa kuzaliwa, unafahamu maana ya usiondoke hapa. Kwa hiyo wao wameondoka. Kosa lao la kuondoka limewagharimu wengi, mpaka na huyo kiongozi wao kajeruhiwa. Umenifahamu vizuri? Basi kilichozungumzwa hapo, wameasi amri waliopewa, na kosa hilo lilistahiki wapewe adhabu, lakini Allah akamwambia nimekusameheni. Umeridhika? Basi maswali yanatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.